Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya leo ya Jumapili ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lenu sikio pamoja na usikilivu mwema tuweze kusonga mbele. Wanamgambo wa kutaka kupindua serikali ya Sudani, mtazamaji wangu, wameweza kujitokeza na kumwanika wazi Bwana William Samoei Arap Ruto jinsi ambavyo anataka kuenda kuwatesa watoto wa watu upande wa Haiti. Kumbuka kwamba Bwana William Ruto yuko kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba amewatuma maafisa wa polisi 1000 kutoka taifa la Kenya kuelekea taifa la Haiti waende wapigane na wanamgambo. Kuna kisa ambacho kimeweza kuangaziwa na Sunday Nation, gazeti la Nation Media hapa nchini, kisanga ambacho mtazamaji wangu ukiweza kukilinganisha na ile situation ambayo inaendelea upande wa Sudan, mapigano, watoto wa watu wanaenda kukua ni kama ni sacrifice upande wa Haiti. Nazungumzia nini mtazamaji wangu? Mwaka uliopita, mwaka 2023, mapigano yalianza upande wa Sudan, mahala ambapo wanamgambo wanataka kutimua serikali ambayo iko mamlakani, alafu wao waweze kuingia mamlakani. Tuko na vikosi mbili, majenerali wawili wanapigania uongozi. Sasa jenerali ambaye anaongoza kikosi cha waasi upande wa Sudan ndiye ameweza kufichua mabaya ambayo Bwana Ruto amewapangia watoto wa watu. Nataka uweze kusikiliza hili ambalo limeweza kuangaziwa na gazeti la Nation ama Sunday Nation, ni kuelezee kile ambacho nazungumzia kuhusiana na watoto wa watu kutumwa upande wa Haiti. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, japo maandishi hayo yako tunahitaji yako kidogo, lakini nitakusomea. Ikasemekana hivi: in June 2023, when war broke out in Sudan between the Sudanese Armed Forces and the Rapid Support Forces, some Sudan soldiers allied to Rapid Support Forces raided the official residency of Kenya's ambassador to Sudan, Major General retired Ngewa Mukala, a former commander of the Kenya Navy, robbed him of all his valuables, narrowly killing him in the process before driving away with the embassy's official car with the Kenyan flag still mounted on it. Habari hizo zikaendelea kusema, a major general is the third highest military rank in the Kenya Defense Forces after that of the general and the lieutenant general. The article says Major General Mukala had to escape using a tuk-tuk, making the long trek to Ethiopia's capital Addis Ababa before taking a flight from Bole International Airport back to his safe haven in Nairobi. If the government of Kenya can allow a retired major general on official duty to be helpless in a neighboring country right here under our noses in Sudan, what makes you think a private domestic worker scratching the barrel's bottom in a far flag up post in the Middle East would even be heard if they sent a distress call back to base in Nairobi? Bwana, what country is this? Hilo ni chapisho ambalo lilikuwa exposed na mmoja wa wanahabari hapa nchini, na chapisho hilo liliweza kutoka kwenye gazeti la Sunday Nation tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo Wameweza kutuelezea kwa undani kwamba mwaka uliopita vita viliweza kuzuka katika taifa la Sudan ambapo majenerali wawili wanapigana. Kikosi cha jenerali wa pili ambacho kinafahamika kama Rapid Support Forces kiliweza kuvamia afisi ya ambassador wa Kenya upande wa Sudan, afisi ya ambassador mwenye anaitwa Major General Retired Ngewa Mukala, a former commander of Kenya Navy. Na kisha wakamuibia vitu zake zote vya dhamani, wakaweza kutoroka na gari ya Kenya ambayo iko na bendera. Unanielewa? Tukaweza kuambiwa kwamba Major General ni mtu wa tatu mwenye mamlaka makubwa kabisa katika shirika la Kenya Defence Forces after General and Lieutenant General. So huyu bwana Mukala Ngewa alikuwa amestaafu na sasa hivi akakuwa promoted kama ambassador wa Kenya kuelekea Sudan. Nanielewa? Sasa swali ambalo linaulizwa hapa hivi, mtazamaji wangu, Bwana Mukala Ngewa kipindi ambapo aliweza kuvamiwa alitoroka kutoka upande wa Sudan kutumia tuktuk akapitia Ethiopia, mahala ambapo aliweza kupata usafiri kisha akaponyoka kuja hapa nchini. Huyu ni Major General retired, mtu ambaye ni watatu kimamlaka chini ya shirika la ulinzi wa KDF. Sasa swali likaweza kuulizwa hapa vizuri kabisa. Kama serikali inaacha retired Major General kuteseka kipindi ambapo yuko kikazi upande wa Sudan kama ambassador, na ni nchi jirani yetu hapa tu. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kufikiria kwamba hawa maafisa wa polisi, these officers, hawa wenye wanaturusha tear gas hapa nje, mtazamaji wangu, kipindi ambapo watatumwa kuelekea Middle East, taifa la Haiti, watakuwa na usalama tosha ama watapata response kipindi chochote kile ambacho huenda wakapiga kamsa kuitisha msaada, kipindi ambapo Bwana William Ruto anazidi kulazimisha watumwe upande wa Haiti kwenda kuleta amani. Si ni sacrifice watoto wa watu wanapeanwa? Kwa sababu as we speak Marekani iliweza kupeana 32.1 billion hao watoto wa Wakenya watoka hapa nchini 1000 waelekee Haiti kuleta amani. Marekani yenyewe, taifa ambalo usalama wao tunasema kwamba yani training ya maafisa wao ni kali kuliko wetu, wao hawajaweza kutumwa kuelekea Haiti kuleta amani, kwa sababu wanajua kila ambacho kinaendelea pale ni kutaka kuondoa serikali ambayo iko mamlakani, kisha wafanye nini? Wafanye uchaguzi upya. Na nimekuwa nikikueleza kwamba ile serikali ya Haiti haikuweza kupitia kwa njia ya kura wakaingia mamlakani. Hapana, nimekueleza kwamba pale pamekuwepo na kitu ambacho kinaitwa overthrowings pamoja na assassination. Unakuta kwamba rais ambaye yuko mamlakani anatumbuliwa mamlakani kisha anauawa, alafu mtu mwingine anajitangaza kwamba ameweza kuchukua uongozi. Sasa huyu rais wa Haiti hakuweza kuchaguliwa, bali aliweza kushikilia kile kiti cha urais baada ya rais ambaye aliweza kuuawa mwaka 2021, na huyu ambaye yuko mamlakani amekataa kufanya uchaguzi. So yale magenge yanataka uchaguzi uweze kufanya ama kufanyika, lakini yule rais hataki. Sasa maafisa wa polisi kutoka hapa nchini kuelekea kule wataenda kuzuia hawa magenge yasije yakavamia serikali ya huko, wawatoe mamlakani. Na yale magenge unasikia yameweza kuassassinate marais kutoka mamlakani. Unaelewa jinsi ambavyo ulinzi wa rais unakuta kwamba ni mkali. Just imagine kama magenge wameweza kuua maafisa wa polisi, yani marais kutoka mamlakani. What makes you to think that our local policemen and women are going to be safe? What What makes you think that our men and women in uniform wakitumwa upande wa Haiti wataenda kukua safe? Kama retired Major General mwenye akona rank ya tatu mamlaka baada ya general na lieutenant general katika kikosi cha KDF anaachwa anateseka upande wa Sudani, nchi jirani yetu hapa. Anatoroka akiwa anatumia tuktuk baada ya gari lake kuweza kuibwa na magenge ambayo yanaendeleza vita upande wa Sudan. Okay, what was the intention of Sunday Nation to expose this story? Intention ya Sunday Nation ni kuweza kujenga taswira kwa Wakenya kila ambacho our men and women in uniform wataenda kupitia upande wa Haiti. So Sunday Nation inajaribu kuexpose hili ili angalau Bwana William Ruto aache kuwatuma watoto wa watu kutoka hapa nchini kuelekea Haiti, lakini inaonekana kwamba Bwana Ruto hataweza kusikia advice yoyote isipokuwa tu advice ya Bwana Dennis Itumbi, advice ya Kimani Ichung'wah, advice ya Ndindi Nyoro pamoja na Musalia Mudavadi ambao wanamdanganya kwamba aweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Wale ambao kazi yao tu ni kusema yes, yes. Tutume watoto wa watu wa Haiti, yes. Tuongeze taxes hapa nchini, yes. Tuwanyanyasa wa Kenya, yes. Tulete corruption, yes. Yaani Bwana Ruto anazingirwa na watu ambao wanasema yes, yes kwa kila kitu. To sign deal ya government to government, G to G kuelekea Saudi Arabia, yes. Alafu baadaye inakuja kujitokeza eti kwamba ni scam. Tunaelekea wapi kama taifa? Mtazamaji wangu, unakubaliana na hili gazeti la Sunday Nation kwamba watoto wa watu maafisa wa polisi wakitumwa kutoka hapa nchini kuelekea Haiti wataenda kuteseka the same way retired Major General aliweza kuteseka upande wa Sudan? Ama wewe una support Bwana William Ruto aweze kuwatuma watoto wa watu kuelekea upande wa Sudan waende kuteseka, yani upande wa Haiti waende kuteseka pale? Wazo lako ni lipi? Unaona Bwana Ruto atakuja kupata huu ushawishi ambao ameweza kupewa kwamba usiwatume wale watoto wa watu. Na licha kwamba mahakama imekuwa ikipinga hilo, but Bwana Ruto yeye amesema kwamba kitu ambacho anaongojea peke yake ni paperwork kutoka upande wa Haiti. Hiyo paperwork ikikamilika, hata kama mahakama imeweza kumzuia, wataenda tu. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription, maana ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Bye bye.